Hii gari ni aina ya Land Cruiser LX. Lengo la hii gari kubwa ilikuwa ije ipigwe rangi, ilikuwa imechoka, yani ilikuwa imeshachoka. Sasa tukaona tuje tuirudie, tuipige rangi iwe irudi kwenye hali ya upya. Sisi utendaji wetu wa kazi huwa uko hivi kwamba gari inapokuja inataka kufanyiwa service, hasa upande wa bodi, huwa lazima tuitolee vitu vyote kabisa. Yani hapa unaviona kwanza vimerudi, kwa sababu vyote vilikuwa havipo hivi, vyote vilikuwa havipo, mpaka bodi yenyewe ilikuwa pembeni na chassis ilikuwa pembeni. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo kwa maana kuanza kuangalia ugonjwa ulioko ndani kabla ya nje, sababu kwa nje unaweza kaona kama vile gari iko sawa, lakini kumbe kwa ndani inaweza ikawa na damage zingine, ina raba zimekufa, bushi zile zimekonda au ime crack ndani. Kwa hiyo lazima tuanzie ndani, tuonyeshe ugonjwa kwa ndani, alafu pia kwa juu tuje tushine sasa kwa juu kama unavyoona sasa, angalau iko kwenye hatua ya kumalizia. Yani lazima huwa tunaanza kwanza na kutoa bodi, tunatoa vioo vyote, tunatoa mudguard, milango, vyote vinakaa pembeni, mpaka na bodi tunashusha, inabaki chassis. Kwa hiyo tunaanza kuandaa bodi ikiwa nje ya chassis. Kwa hiyo mwenye chassis ikishabaki chassis tunaosha kwanza na yenyewe, kama ina damage au ina crack inazibwa, kama ina sehemu ya baadhi ya maeneo ambayo labda inaleta shida inatengenezwa kabisa kabisa, ili na sisi tunaendelea na bodi. Hii inaitwa Malima Garage, inapatikana maeneo ya Mandakulima. Tuko maeneo ya Shimo la Udongo hapo. Hii ombi langu kubwa au ushauri kwa wote wenye magari ambayo yanataka kurekebishwa au kufanyiwa repair ya rangi waje hapa, kwa sababu hapa ni zaidi ya Arusha, ni zaidi ya Mwanza, ni zaidi ya pengine popote wanapopajua wao. Hapa tupo hapa kwa ajili ya kazi hizi na tupo tunaishi kwa ajili ya kazi hizi. Kwa hiyo kazi hizi zimetufanya tujulikane maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumejulikana sehemu kubwa, na wao wasijiulize mara mbili mbili. Wewe wao wakiona tu gari imeharibika watuletee sisi Malima Garage, tuko maeneo ya Shimo la Udongo. Tunafanya kazi nzuri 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 zaidi. Hapa ndo tunarudishia sasa. Yaani hapa hata hiyo ilikuwa tunabandika bandika haya kwa ajili ya kupulizia rangi nyeusi huku ndani. Tumeona nyingi zinakuja zina rangi nyeupe pote humu ndani. Yaani inatofautisha na chassis. Sasa tumeamua tuanze kuzifanya hii iwe nyeusi ifanane na chassis kwa sababu huku udongo unarukia sana huku. Sasa ikiwa nyeupe udongo wa huku unaharibu haraka. Nyeusi tutofautiane na wengine waliokuwa wametengeneza. Kwa hiyo na sisi tunaweka brand yetu. Hapa ndo tunarudishia bado tuanze kurudishia tu vioo. Vyote hivi unavyoviona vyote vilikuwa chini. Yaani vitasa, milango, kama unavyoona venti hazipo. Kwa hiyo mpaka na hii mifuniko haipo, maana yake vyote vilikuwa havipo. Kwa hiyo hapa tunamalizia, tukimalizia nyeusi tunaanza kuassemble tu kwa maana kufix vile vingine ambavyo havipo. Vyote vitarudi kwenye upya, na ukija kukuta hii imekamilika huwezi hata ukadhania kama imetoka kutengenezwa kupigwa rangi. Utaona kama vile ni mpya tu. Hii ndio iko kwenye hatua ya mwisho mwisho kurudishia. Hata tumebakiza labda seti mila hapo, tumalizie makava ya ndani pamoja na viti. Hii ndio tunakamilisha kamilisha.